I'm very excited that today 3 points is in the bag. We are excited that there was a good mood today. The players gave their best. So, the league is a marathon. It's not a once-off thing. Sometimes you go up, sometimes you go down. What is important, what do you do when chips are down? So it's encouraging to see smiles on our fans, to see smiles and a good mood in the camp. So it's a good feeling, but it does not mean that now we've arrived. It means we need to work harder. It means that we must give our best until the last day of the league.
Yes, Saido ameweza kufunga katika mchezo wa leo, lakini baada ya kufunga kuna situation imetokea. Unaizungumziaje ile situation?
Situation kwa nini bwana? Huyu mchezaji anafunga goli, ana excited, emotions were high. So if he makes some gestures, I cannot comment on that. I mean, until I meet him tomorrow and find out what is the issue. But for me, in football, these things happen. Emotions get high. I scored, I get excited. I want to show you I scored. So why do you want to make an issue out of something which is not there? For me, it's not an issue. We will tomorrow when we do our debrief, we will have a chat. But I know that he was excited to score that beautiful goal for that matter, dying minutes of the game. So everybody can be excited. So I don't think that we should now start making noise about this. It's part of the game.
Comment about new coach?
Well, I mean, you saw the CV of the coach. Huyu ni coach mzuri. Huyu coach ana kocha timu kutoka DR Congo, Sudan. He's got a number of trophies. Kombe, I think 7. He's a very well-traveled coach, and I think his attitude towards a big club like Yanga is exciting. He understands the pressure that comes with coaching such a big club. So it's exciting times. I mean, even the plan of the club was that we have a caretaker coach now. We've got a new coach, so we are excited. We hope everything will go well until the end of the season, so the coach can also look at the shortcomings and all that. So it's exciting times.
Ditram Nchimbi, after long time, he not score a goal today. He can to score. What performance?
Bwana, football is football. You go to another 3, 4, 5 matches, you don't score a goal. Today is his day and he scored a beautiful goal. So we should not look back and now, no. Kombe Makofi, well done, Ditram Nchimbi, work hard and make sure that you score more goals. So it's exciting times. It's very good to see smiles in the team.
Okay, unjani.
Hanya pila.
Mambo safi kabisa.
Leo naona mambo mazuri, mmeibuka na ushindi wa goli 3-1.
Kwa kweli leo ni burudani tupu, nadhani tutalala mapema vizuri kabisa kwa raha mstarehe.
Ndio, naona ulikuwa unalalamika bwana, goli hazitoshi, tunataka magoli, manake nyumbani kwangu watu wananisubiri kule wananisumbua. Leo vipi, unazungumziaje mchezo?
Ya, kwanza nataka kumshukuru Mungu kwamba leo Yanga wamecheza mpira na hatimaye tumepata kile tunachokitaka, kwa sababu hivi karibuni tumekuwa na kawaida sana ya timu yetu kucheza, wakishapata goli wote wanarudi nyuma, tunakaribisha sana mashambulizi golini kwetu. Kwa hiyo watu wanakuwa wanarudisha rudisha, wanarudisha rudisha. Nilikuwa na hamu sana nione Yanga wanashinda magoli mengi ya ziada, ili hata kama wakija golini kwetu tuwe na ushindi wa uhakika. Na furahi leo tumepata ushindi ambao ni wanaita nini? Wanaita comfortable win.
Comfortable win kwa maana ushindi wa magoli mengi.
Yaani ni ushindi ambao una relax, una wasiwasi, umeenda nyumbani umeshinda. Kwa sababu sisi wengine, watu wengine tunajulikana watu wa Yanga. Sasa kama hivi wakirudisha watu dakika za mwisho tukitoa draw nyumbani kwangu nakuta wananisubiri mlangoni, wapenzi wa timu ile nyingine wananipigia kelele. Sasa imenichosha, lakini nafurahi kwamba Yanga sasa tumeamka, tunaelekea kule tunakotaka. Na ubingwa upo. Nataka kusisitiza kabisa ubingwa bado upo.
Kipi kinakupa jeuri? Manake mechi zilizopita mlikuwa mnapiga sana kelele, mnalalamika, lakini leo unasema ubingwa upo. Kitu gani labda cha tofauti?
Kwani wewe huwezi kuona jinsi ambavyo mpira wa Yanga sasa hivi umebadilika? Utaulinganisha huu na zile mechi zingine tulizokuwa tunatoa draw na kupoteza. Mpira wa Yanga sasa hivi umebadilika. Yanga sasa hivi wanacheza mpira wa kushambulia, wanacheza mpira wanaonana kwa pasi, kama makosa bado yako madogo madogo, na kila mchezaji unamwona. Angalia leo nani amezaliwa upya tena, Ditram Nchimbi amezaliwa upya akapata bao. Angalia leo hata Sarpong ameingia, mchango wake umeonekana. Saido kafunga goli. Kwa hiyo kwa kweli ni furaha sana. Asante sana.
Tu na mechi inayofuata na Azamu tunakuja kumwaga Zamkola hapa. Mimi sina hata pressure. Sasa hivi ni kwenda kunyanyua kwa hapa tu. Kituo kinachofuata nani? Mlete Mazamkola mimi nionyeshe kazi hapa. Mimi malambalamba na yayuka mchana jua kali. Niletee mimi hapa. Tuna pressure gani sasa hivi sasa?
Sasa hivi imeonekana kupiga mpira mwingi sana, viungo pale kati wamebadilishwa Kanouté.
Mambo mazuri yanakuja.
Yaani mimi nimekwambia hivi, mambo mazuri hapa na bado, yani ni kama pilau. Sasa limeshapikwa, liko bomba, limetiwa mafuta mengi, kwa tunatafuna pilau la maini. Kama unavyoona pila lililopigwa leo, kila mmoja unaona na furaha. Yaani juzi tumeshinda goli moja, leo tatu, mechi inayofuata 4, 5. Azam kwenye aliko huko, mimi nimekwambia hivi, tumbo joto ulimi huu.
Kwa hiyo ukirudi nyumbani sasa hivi haujifichi tena.
Na utajifichaje na wakati mambo mazuri unaona hata sasa hivi sura yenyewe ya tabasamu tabasamu, unajifichaje? Kwa mfano mimi nimekwambia wana Yanga, ubingwa bado upo. Yule bitu unaona hata juzi yenyewe alivyocheza ulimi ndala, na mechi inayofuata ya Kagera anapasuka yule. Ana mpira ana maajabu yule.
Bao la Ntibazonkiza leo unalizungumzia?
Mimi nimekwambia hivi, yale magoli yaliyofungwa leo sio kama ya kwao wale Paka FC. Magoli yanayofungwa Paka FC ni magoli ya offside. Sisi tunafunga magoli kuanzia mita 100. Kama unaona magoli yote yaliyopigwa pale, sawa, unaenda kukopea benki. Yaani ukienda benki kuuliza hata jina, yale anakupa pesa moja kwa moja. Unaona? Kwa mimi sina pressure. Hii show anayoendesha Mwambusi, hii inaitwa ya kukera watu, na kuna watu wanakereka na tutaendelea kuwakera sana. Unaona?
Ndio, kwa hiyo kuelekea hiyo mwezi tarehe 5 hiyo mwezi wa 8 mwezi
Tarehe 8. Mimi naona mbali. Mimi natamani hiyo hata kesho. Na Yanga mnasema.
Hadi kesho.
Utopola kutoa figo ya watu lakini
Figo nini mimi nitatoaje pila lenyewe, pila la uchawi? Uwanja umeunyia, nitakuwa tulete grade lifukue fukue humo. Kuna madudu kibao humo.
Unauzwa sasa uwanja
Wamefukia humo madudu yao. Kuna figo za watu humo. Mpira wenyewe mabovu. Uwanja wenyewe sasa hivi wanadaiwa. Unaona? Uwanja wenyewe wanadaiwa kule. Mwenyewe anautaka mwenye uwanja wake. Na bado hilo trailer.
Ditram, mambo vipi boy? Duma. Oya Duma. Oya Nchimbi. Oya njoo njoo njoo. Oya Ditram. Comment yako fupi. Ditram, comment yako. Nchimbi, comment yako. Nchimbi. Comment yako neno moja. Uliahidi neno moja Nchimbi. Duma. Duma. Neno moja tu kwa wana Yanga.
Duma ongea basi.
Nchimbi, neno moja tu.
Kabisa hapa sogeni.